Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Katika darasa yetu ya leo ambayo ni mwendelezo wa darasa ya Ujue USHIA kupitia vitabu vyao, tutamalizia sehemu ya mwisho ambayo itakuwa ni kama vile kukamilisha kile ambacho tumekisoma katika masiku iliyopita, takriban ndani ya miezi miwili. Tumesoma katika darasa zilizopita taarifu, utambulisho wa Shia. Sasa katika darasa yetu ya jana tulielezea ule wasifu ambao umebebwa na huu utambulisho, kwamba utambulisho huu umebeba wasifu gani. Tukapata takriban sifa 7 ambazo mashia wako nazo na zimeelezewa na mashekhe wao. Sasa Shia ni nani? Yaani ukikusanya zile taarifu zote tano, sawa, tunaweza tukapata maneno ambayo yanaweza yakawa yamekusanya zile taarifu zote tano. Kwa uelewa wangu, tukielezea ushia ni nini? Ushia, kuna ushia alafu kuna mashia. Ushia ndio lile jambo lenyewe, ndio ushia. Alafu mashia ni wale wafuasi. Kama vile kuna Uislamu alafu kuna Waislamu. Sasa ule ushia wenyewe ni nini? Ushia ni kudai. Sikusema nimetumia neno kudai, si ndio? Kwa maana ya kwamba mtu anapodai anaweza kama dai yake ni ya kweli au ni ya uongo. Ushia ni kudai ufuasi wa baadhi ya Ahlul Bait pamoja na kuamini uongozi wa maimamu 12 baada ya Mtume wanaotokana na kizazi cha Ali. Ushia ni nini? Ushia ni kudai ufuasi wa baadhi ya Ahlul Baiti pamoja na kuamini uongozi wa maimamu 12 baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaotokana hao viongozi 12 hao wanaotokana na kizazi cha Ali, pamoja na kuukataa uongozi wa kila asiyekuwa katika hao maimamu 12. Pia kuwa na imani na misingi mingine inayokwenda kinyume na dini ya Kiislamu. Ushia ni nini? Ushia ni kudai ufuasi wa baadhi ya Ahlul Bait pamoja na kuamini uongozi wa maimamu 12 baada ya Mtume wanaotokana na kizazi cha Ali, pamoja na kuukataa uongozi wa kila asiyekuwa katika hao maimamu 12. Pia ni kuwa na imani na misingi mingine inayokwenda kinyume na dini. Dini gani? Dini ya Kiislamu. Ukiangalia haya maneno haya yapo katika vipengele kama vitatu. Jambo la kwanza, kuna suala la ufuasi, kwamba ushia ni kule kudai kwamba sisi ni wafuasi wa nani? Wa Ali bin Abi Talib au Ahlul Bait wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumetumia tamko la kudai kwa sababu huu ufuasi, kama tutakavyokuja kusoma huko mbele, ni ufuasi wa uongo, sio ufuasi wa kweli.
Ndio maana tukatumia neno nini? Kudai. Na tumetumia neno baadhi ya Ahlul Bait wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu hawafati Ahlul Bait wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao ukiwazungumza Ahlul Bait kina nani, watakwambia Ahlul Bait ni Ali, Hasan na Hussein na Fatima. Basi hao ndio nani? Ahlul Bait. Lakini hapo hapo ukiangalia Ali alikuwa ana watoto wangapi? Ali mpaka anafariki ana watoto 26 au 24 kama nitakuwa sijakosea, lakini ni watoto 20 na. Sasa kama Ali alikuwa na watoto 20 na hawa watoto wengine hawa hawakuwa na kizazi? Lakini vile vile wanamfuata Ali, Fatima, alafu kuna Hasan na nani na Hussein. Hawa maimamu 12 hawa baada ya Hasan, baada ya Hussein, kama tutakavyosoma katika majina yao katika darasa itakayokuja, maimamu wote waliobakia wanatokana na Hussein, hawatokani na Hasan. Ina maana Hasan hakuwa na watoto. Na kwa nini uimamu mmemnyima Hasan na watoto wake mkampatia Hussein na kizazi chake? Haya ni mambo ambayo tulivyoyatafiti ndio tukasema ya kwamba ushia ni kudai ufuasi wa baadhi ya Ahlul Baiti, kwa sababu hawafati Ahlul Baiti wote. Na katika nukta ya kuthibitisha ya kwamba hawafati Ahlul Baiti wote, wao wanakataa kabisa ya kwamba Ruqayya na Ummu Kulthum si watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alizaa Zainab, akamzaa Ruqayya, akamzaa Ummu Kulthum na akamzaa na Fatima. Watoto wangapi wa kike? Wanne. Akamzaa Ibrahim, akamzaa Qasim na Abdullah. Watoto wangapi hao? Watatu. Jumla wanakuwa na watoto 7, na ndio watoto wa Mtume hawa wanaojulikana. Sasa wao Mashia wanasema ya kwamba Ruqayya, Ummu Kulthum, Zainab hawa si watoto wa Mtume. Si mnaelewa Waislamu? Hivi kuna Muislamu kweli hata yule teja, yule Muislamu teja ambaye kidogo alipita pita madrasa, ukimwambia kwamba Ruqayya, Ummu Kulthum sio mtoto wa Mtume, hivi anaweza kukuelewa kweli? Hawezi kuelewa. Kwa hiyo wao wanamzingatia mtoto wa Mtume ni huyo mmoja tu, Fatima peke yake, na wale wa kiume ambao walifariki wakiwa bado ni wadogo. Lakini Zainab, Ruqayya, Ummu Kulthum hawawazingatii. Na kwa nini hawawazingatii? Kwa sababu hawa waliolewa na Uthman, na Uthman kwa wao ni kafiri. Uthman si Muislamu. Kwa hiyo wakithibitisha kwamba hawa ni watoto wa Mtume, itabidi walazimike ya kwamba Mtume aliwaozesha makafiri mabinti zake. Kwa hawezi kulikubali hilo. Kwa tukisema wanawafuata baadhi ya Ahlul Bait, kwa maana wao wamechagua watu kadhaa katika nyumba ya Mtume, hawa ndio wakawa wanawafuata na kuwaheshimu. Waliobakia wote wakawa hawataki, kwa sababu wale waliobakia wale wanakuwa na mafungamano na makafiri ambao ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wakiwathibitisha kwamba hawa ni Ahlul Bait, itabidi watie kasoro. Na ndio maana hata katika watoto wa Fatima, Fatima alizaa Hasan na Hussein, akazaa na Ummu Kulthum. Alizaa kama watoto wanne kwa Ali. Huyu Ummu Kulthum huyu ambaye ni mtoto wa Fatima alikuja kuolewa na Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Wameandika vitabu, mimi vitabu ambavyo niko navyo vya Mashia wakipinga hii ndoa ni vitabu hivyo viwili, kwamba hakumuoa, kwa sababu akithibitisha kwamba ni kweli Umar alimuoa Ummu Kulthum na Ali alimuozesha Ummu Kulthum, Inathibitisha kwamba Ali alimuozesha mtu kafiri mtoto wake. Watalikubali hilo? Hawezi kulikubali. Kwa wanapinga, Ali hakuwa na mtoto anaitwa Umm Kulthum kabisa. Wengine wanasema alikuwa naye, sema alitwezwa nguvu ndio maana akamuozesha, lakini wenyewe hakutaka, na ndio maana kwenye ndoa hakushiriki. Ndoa ilifungwa na Abbas babu yake, babu yake Umm Kulthum. Sasa kwani kifungwa na babu yake na baba yupo, si ndio yale yale tu? Kwani wali ambaye ni babu anaweza kumshinda baba kwa nguvu? Babu hawezi kuozesha kama baba hataki. Babu ataozesha ikiwa baba ameridhia. Wengine wakasema hakumuoa Umm Kulthum. Baada ya Umar kumng'ania Umm Kulthum, Ali alikwenda zake Sham akachukua jini. Yule jini anafanana na Umm Kulthum, kwa akamuozesha Umar. Sasa ndio uungwana kweli huo, kwamba mwenzako amekuja kuoa kwako, kwa kuwa wewe una nguvu ya kutawala majini, wachukua jini wampelekea mwenzako, anaenda kuoa jini, sawa sawa. Lakini kwenye vitabu vyao wanaelezea kwamba Umar alipofariki, Ali alikwenda kwa Umar kumchukua binti yake, akamwambia njoo ukalie eda nyumbani kwenu, nyumbani kwangu. Akamchukua binti yake akaenda kukaa naye eda nyumbani kwake. Kwenye vitabu vyao wanaelezea hivyo, lakini wakithibitisha kwamba ni kweli Umar alimuoa Umm Kulthum, wakikubali hilo, italazimika ya kwamba Ali alimuozesha kafiri binti yake, na hii ni aibu kwa imamu. Haya, huyo Hassan alikuwa na watoto, lakini watoto zao hawawataki. Kwa nini hawawataki? Kwa sababu huyu Hassan huyu alijivua katika madaraka, na madaraka yake akampatia Muawiya, na Muawiya si Muislamu, Muawiya ni kafiri. Kwa nini ampatie madaraka mtu ambaye ni kafiri? Huyu tusimpe tena uimamu, huyu kizazi chake ndio kitaishia hapo hapo. Kwa ikawa sasa kizazi cha maimamu kinaanzia kwa Hussein kwenda huku na hii Ali watoto wake wakanyimwa uimamu, na Hassan watoto zake wakanyimwa nini? Uimamu. Ndio maana tukasema ya kwamba ushia ni kudai ufuasi wa baadhi ya Ahlul Bait pamoja na kuamini uongozi wa maimamu 12 baada ya mtume wanaotokana na kizazi cha Ali. Kwa hiyo ni nukta ambayo inajitegemea na kuna ushahidi mwingi juu ya nukta hizo. Lakini vile vile pamoja na kukataa uongozi wa kila asiyekuwa katika hao maimamu 12. Yani hauwezi wewe ukawashia alafu wale ambao si maimamu 12 waliowahi kutawala ukawathibitisha kwamba hawa ni viongozi. Wewe si Shia. Ili uwe Shia lazima upinge kwa ukhalifa Abu Bakar, Umar na Uthman, lazima ukatae. Na Banu Umayya wote ni lazima uwakatae. Pia tukamalizia tukasema pia kuwa na imani na misingi mingine inayokwenda kinyume na dini. Kwa maana ushia ni kwenda kinyume na ule utaratibu wa dini ulivyowekwa, ule utaratibu wa dini ya Kiislamu, basi ushia unakwenda kinyume chake. Tumetoa hichi kipengele hichi ili uamini ya kwamba na ufahamu ya kwamba ushia wa kiithna asharia au Shia imamia ni kitu kinachojitegemea chenyewe. Na ndio maana huwa ninawaambia Waislamu, sisi hatuna jambo lolote katika dini ya Kiislamu tunafanana na Mashia. Hamna. Kizungumza haya maneno ya Mashia huwa wanakasirikaga sana. Na mimi nakwambia hivyo hivyo kwamba hakuna jambo lolote unalolijua wewe katika dini ya Kiislamu hili hapa lipo, alafu katika ushia linafanana. Hakuna hata hilo hata moja. Ukilipata ile fimbo yangu sija nayo, si ndio? Kuna fimbo nitakuja nayo, nitaiweka fimbo hapa. Na ninawaambia nyinyi Waislamu wote, hakuna jambo hata moja katika itikadi ya Shia, hata moja lipo sawa sawa na dini ya Kiislamu, Moja hakuna. Najua wakisikia haya maneno watakasirika. Sasa wewe leta hilo moja. Awe kama hapo ulipouliza kitu fulani tukamwambia ni kinyume na hivyo, wao wanafanya hivi na sisi tunafanya hivi. Mbona wanasali? Wao wanasali, sisi tunasali. Hata pia Mayahudi wanasali, na wapagani pia wanasali, na Wamasai pia wanasala zao, lakini sisi tunafanana sala zetu? Tunafanana. Wewe tafuta tu lolote. Mbona wanahiji? Wanahiji, lakini hija yao na hija yetu si tofauti. Niliwahi kuzungumza haya maneno katika msikiti mmoja kule Dar es Salaam. Akajitokeza Shia mmoja akasema, muongo, tunafanana. Mwambie leta moja tu. Swala, tunafanana wapi kwenye swala? Tuanze kwenye tunafanana wapi kwenye swala? Yaani tafute kipengele ambacho sisi katika swala kwamba hii ni sala ya Shia na hii ni swala ya Ahlus. Sio swala ya Ahlus Sunna, swala ya Waislamu. Tuzungumze Ahlus Sunna, yani swala ya Waislamu. Tukichanganya madhehebu yote ya Kiislamu yanaingia hapo. Tutafutie tu kwamba sala ya Shia inafanana na sala ya Waislamu. Hakuna. Hakuna. Kwa hiyo mimi nikwambie, tuliposema ya kwamba pia nakuwa na imani na misingi mingine inayokwenda kinyume na dini, nikimaanisha ya kwamba au tukimaanisha ya kwamba Shia, katika dini ya Shia hakuna msingi hata mmoja tunafanana nao sisi Waislamu. Watasema nyinyi sio Ahlus Sunna, nyinyi mawahabi. Kwani mawahabi ni makafiri? Si Waislamu pia? Sisi pia ni Waislamu. Kama watasema mawahabi ni makafiri, tuletee uthibitisho wa ukafiri wetu. Lakini sisi ni Waislamu na sisi ni Ahlu Sunna wal Jamaa. Hakuna ibada yoyote kuanzia swala, zaka, hija, saumu, siyo tahara, siyo kwenye Qur'ani, kwenye arkanul imani, al-imanu billahi, kumwamini Allah, kuamini malaika, kuamini mitume, kuamini siku ya mwisho, kuamini qadari, vyote ni tofauti. Alafu utasema tuko pamoja? Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Sasa wewe kama huamini haya maneno yangu haya, tafuta kipengele chochote katika dini ya Kiislamu unachokijua wewe, chochote unachokijua wewe, kiwe ni kidogo kiwe ni kikubwa, alafu njoo ukilete tukifananishe na upande wa Shia. Ukikuta kinafanana 100% utanitandika bakora 100 hapa msikitini, bakora 100, 100 bakora. Halafu kwenye kila jambo moja utakalolileta wewe nitakupa milioni hiyo, milioni 1. Kwenye kila jambo moja milioni 1. Sio, mnanielewa? Yani mfano akasema swala, alafu tukaweza kuichambua swala ya Mashia alafu na swala ya Waislamu, tukakuta inafanana kuanzia mwanzo mpaka mwisho, utanitandika bakora 100, alafu nitakupa shilingi milioni 1. Utaondoka nazo bure na bakora 100 umenitandika. Ukishindwa wewe kunitandika bakora 100, watafute watu waje wanitandike bakora 100 hapa msikitini. Hiyo nakupa muda wowote hata baada ya miaka 100 ijayo. Wewe leta tu, huwezi kupata. Na kama kuna Shia yoyote anayejiamini kwamba mimi ni Shia, ana akili timamu, amesoma, ni shekhe, ni mwanafunzi, ni ustadhi, yeye aje aseme jamani, sisi tunafanana katika ibada, tutaambia sawa, njoo. Ibada gani? Ibada gani tunafanana? Ibada gani tunafanana? Tunafanana katika ibada ya kusoma Qur'an. Ya leta Qur'an yetu sisi ni hii hapa, si ndio? Na nyinyi mashia Qur'an yenu hii hapa. Hazifanana Qur'ani zetu. Maana wenyewe wana Qur'ani yao, sisi tuna Qur'ani yetu. Hapo tutafanana wapi? Labda kwenye kutoa sadaka. Tueleze katika sharti za kutoa sadaka, Shia haruhusiwi kumpatia sadaka asiyekuwa Shia. Haruhusiwi. Kwa sababu Ahlus Sunna ni najisi. Ahlus Sunna ni najisi, afadhali najisi ya mbwa na nguruwe.
Afadhali najisi ya mbwa na nguruwe kuliko najisi ya Ahlus Sunna. Kwa haifai kumpatia hata senti 5. Bali ya Ahlus Sunna ameshikwa na kiu, anataka kufa, alafu kuna mbwa pia anataka kufa, we mpe maji mbwa awe hai, usimpe maji ya Ahlus Sunna akaendelea kuwa hai. Sasa utasema hawa tunafanana nao katika upande wa sadaka. Hakuna, mimi nahakikisha kwamba hakuna. Leta kama unabishi, leta moja tu tuone. Tunazungumza hivi ili nyinyi Waislamu mfahamu ya kwamba USHIA ni dini inayojitegemea. Yaani ni dini inayojitegemea peke yake, isipokuwa imevaa sura ya dini ya Kiislamu basi. Sasa ili twende sambamba kidogo kidogo, tutakuwa tunapeana maneno katika darasa yetu hii kidogo kidogo mpaka mtakuja kuelewa. Na ndio maana ninawaambia sisi hatuna haraka na darasa yetu hii, hata miaka 20 huko mbele tutaendelea taratibu. Hapa tulipofikia mmeshaujua USHIA. Huu ndio USHIA. Huu ndio USHIA. USHIA ni kudai ufuasi wa baadhi ya Ahlul Bait pamoja na kuamini uongozi wa maimamu 12 baada ya Mtume wanaotokana na kizazi cha Ali, pamoja na kuukataa uongozi kwa kila asiyetokana na hao maimamu 12, pia kuwa na imani na misingi mingine, imani na misingi mingine inayokwenda kinyume na dini ya Kiislamu. Sasa baada ya hapo kuna nukta tumeziweka, kuna nukta hapa nitazitaja wa kuelezea utofauti wetu sisi na wao katika haya maelezo tu peke yake. Jambo la kwanza, wao wanaamini Ali ni khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunaamini Ali ni khalifa baada ya nani? Ya Uthman. Tuko sawa sawa? Wao wanaamini Ali ni khalifa baada ya Mtume. Sisi tunaamini Ali ni khalifa baada ya Uthman. Tuko sawa sawa? Tushapishana tayari. Haya. Nukta ya pili, wao hawaamini ukhalifa wa Abu Bakar, Umar na Uthman. Hawaamini kabisa. Sisi tunaamini ukhalifa wao na tunaona upo sahihi. Au kuna Muislamu yoyote katika madhehebu yoyote anaona ya kwamba hawa si makhalifa wa Kiislamu? Hakuna. Wao hawatambui hawa, si hawatambui tu, bali wanaitakidi ya kwamba ni makafiri. Kuna baadhi ya mashia wanasema hatuwakufurishi masahaba, hatuwakufurishi masahaba. Insha Allah, Allah akitupa uhai na afya, ikifikia kadhia kuzungumza masahaba, sawa, mimi nitawaletea vitabu. Kwa mnaona hichi kitabu, hichi ni kitabu maalumu, ni kwa ajili ya kutukana masahaba tu. Kimeandikwa kwa lugha ya Kiarabu na kinapatikana madukani na sisi tumekinunua. Sawa? Bali kuna kitabu limetolewa hivi karibuni, yule Yasir Habibi yule, sawa, yule mshii kwa Uingereza, bado hajafa, ametoa kitabu kubwa lina peji zaidi ya 1000. Mimi niko nacho. Anamtukana Aisha tu basi. Aisha, Abubakar, Aisha, ni matusi tu kwenye kitabu hicho. Watakwambia huyo ni fikra zake tu, sawa, ni mtazamo wake tu, sawa, ni fikra zake tu, ni mtazamo wake tu. Hizo fikra zake na huo mtazamo wake ni juu ya Ahlu Sunna au juu ya USHIA? Kipindi anapotoa hizo fikra zake, si ndio? Anazitoa katika mtazamo wa nani? Si mtazamo wa Shia. Sasa kama ametoka katika mtazamo wa Shia, nyinyi kama mashia ambao mnaona ya kwamba hili alilolifanya si jambo la sawa sawa, mmechukua maamuzi gani? Na kitabu baki nafika Tanzania, mmechukua maamuzi gani?
Andikeni kitabu mfano wa kile, mpinge ya kwamba mwandishi wa kitabu hiki ameandika makosa, hii sio itikadi yetu. Kama mnaweza. Hamwezi. Kwa hiyo tutaelezea tu kwamba si swala kukataa ukhalifa wa Abubakar na Umar peke yake, bali wanaamini ni makafiri kabisa, si Waislamu. Nukta ya tatu, wao wanaamini Mtume aliacha usia kwa kuwa Ali awe khalifa baada yake. Sisi tunaamini Mtume hajaacha usia wowote unaohusiana na ukhalifa wa Ali. Sisi tunaamini hivyo. Yani Mtume hajaacha usia wowote unaofungamana na ukhalifa wa Ali. Wao wanaona ya kwamba Mtume aliacha usia unaofungamana na ukhalifa wa nani? Wa Ali. Tofauti tayari hiyo ipo. Tofauti nyingine, wao wanaona Mtume alitoa andiko maalumu la kujulisha ukhalifa wa Ali baada yake. Sisi tunaamini Mtume hajatoa andiko lolote linalofungamana na ukhalifa wa Ali baada yake. Hajaacha usia wala hajatoa andiko. Katika hizi nukta mbili kuna maelezo kidogo nitayatoa hapo. Katika hizi nukta mbili kuna swala la andiko na kuna swala la usia. Swala la usia, wanasema Mtume alipokaribia kufa siku ya Alhamis alikuwa amekaa chumbani kwake. Masahaba wakawa wamekuja kumtembelea, yupo Umari, yupo Abubakari, Abbas yupo pamoja na Ali. Mtume akawaambia masahaba zake hivi, naombeni karatasi niwaandikieni usia, msije mkapotea baada yangu mimi. Umar akasema msimpe huyu, atakuwa anaweweseka huyu, msimpe. Wengine akasema mpeni Mtume aandike usia. Umar anasema msimpe, sisi tuna kitabu cha Allah kinatutosha. Kwa ikawa kuna mzozo pale baina ya Umar na baadhi ya watu wengine. Mzozo ulipozidi, Mtume akawaambia hivi, ondokeni. Sawa? Ondokeni, ondokeni kwangu. Masahaba wakatoka. Ibn Abbas alipotoka, yeye alikuwa bado ni kijana mdogo, sawa? Sasa alipokuwa akiwasimulia watu, ilikuwa Ibn Abbas akisimulia hii hadithi analia, anasema inna raziya kulla raziya ma hala baina rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa baina kitabi. Afu analia sana, hakika msiba, kila msiba, hakika msiba juu ya msiba ni ile siku ambayo kulipatikana kizuizi baina ya mtume na kutaka kuandika usia. Hii hadithi ipo ndani ya vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa na ni hadithi sahihi. Sasa wao Mashia wanasema ya kwamba mtume alitaka aandike usia kwamba kiongozi baada yangu ni nani? Ni Ali. Umar akalijua hilo. Kwa kuwa Umar alijua hivyo, akaona afanye nini? Alete vurugu pale. Mpaka mtume akakasirika, mtume akawafukuza. Sio, mnanielewa? Lakini na hii swala la kutoa andiko, wanasema mtume alitoa khutba siku ya Ghadir Khum kwamba kiongozi baada yangu ni nani? Ni Ali bin Abi Talib. Wanapozungumza hizi nukta mbili, nukta ya usia na nukta ya andiko, huwa wanazungumza kwa kunasibisha haya mambo kwenye vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutengeneza mazingira kwa nyinyi Waislamu kwamba haya tunayoyadai sisi, haya tunayoyadai sisi yako ndani ya vitabu vyenu. Shikeni ile kanuni niliyowaambia mara ya kwanza. Niliwaambia vipi? Yaani usikubali, usikubali, usikubali mshia yoyote aje akwambie ya kwamba Kwenye vitabu vya Ahlus Sunna ziko hadithi zinazothibitisha kwamba mashia wapo katika usawa. Yani Shia na jambo lake anataka alisimamie, alafu kwenye kulisimamia lile jambo anakuja kuchukua kitabu cha Ahlus Sunna mathalan Sahih al-Bukhari, alafu anasema ndani ya Bukhari hadithi hii ipo inaelezea hili ambalo yeye yuko nalo. Wewe muongo, haiwezekani. Wewe mkatalie tu kwamba hiyo kitu haipo, hata kama wewe ni mjinga na huelewi kwamba hiyo kitu haipo, wewe kataa. Kwa nini ukatae? Yani mfano wake ni kama vile anakuja Mkristo anakuambia kwenye msahafu kuna aya zinazothibitisha ya kwamba inafaa kuvaa msalaba. Wewe utakubali? Hiyo kitu haipo. Haipo. Kwa nini haipo? Ingekuwepo wa kwanza kuvaa msalaba angekuwa mtume, ndio angevaa msalaba. Sasa mtume hajavaa msalaba. Umeshaelewa? Na yeye ndio mfasiri wa Qur'an, na yeye ndio mshushi wa Qur'an. Sasa asijue aya kuvaa msalaba ujue wewe Paulo, inawezekana vipi? Ndio hivyo hivyo katika Sahih Bukhari. Imam Bukhari amefariki mwaka 256. Ni zaidi ya miaka 1100 iliyopita. Ameandika Sahih al-Bukhari. Alipoiandika Sahih al-Bukhari, ameisomesha Sahih al-Bukhari mara 5. Ile Imam Bukhari, ile sahihi yake ile baada ya kuanza kuiandika, ameisomesha mara 5. Kaisomesha mara ya kwanza, akarekebisha baadhi ya makosa, akaisomesha mara ya pili, akabadilisha baadhi ya makosa, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Ndio akaja akaitoa ile. Alafu Imam Bukhari mwenyewe sio Shia. Au Imam Bukhari ni Mshia? Sasa iwezekane vipi ndani ya Sahih al-Bukhari zipatikane hadithi zinaunga mkono ushia na ile kwa hiyo ushia haukubali? Inawezekana vipi? Itakuwa wewe mshia hujaelewa, hujamuelewa Imam Bukhari wewe, au mimi wataka kunipotosha tu basi, lakini haiwezekani. Kwa hiyo mimi nakupa ngao, nakupa na msingi. Shia wa aina yoyote akija na kitabu cha Ahlus Sunna cha hadithi sahihi kama vile Sahihi al-Bukhari, Sahihi Muslim, alafu anakuambia lile jambo analolidai kama vile muta, si ndio? Muta halali, alafu anakuletea hadithi kwenye Sahihi al-Bukhari, mwambie hiyo kitu haiwezekani. Ingekuwa ni halali Imam Bukhari angeanza kufanya yeye mwenyewe. Imam Bukhari ndo angeanza kufanya hiyo muta. Mbona yeye hajafanya? Uje useme wewe. Sasa katika hii kadhia ya andiko na usia, huwa wanaelezea kisa cha nini? Wanasema hadithi ya karatasi. Wanaipamba pamba pale, Mtume alitaka kuandika usia kwa Ali, Umar akaleta vurugu. Sawa, tushukulie ni kweli alitaka kuandika usia wa nani? Wa Ali, si ndio? Tushukulie ni kweli. Sasa Ali walivyotolewa pale, ilikuwa ni siku gani hiyo? Alhamis, si ndio? Tushukulie labda ilikuwa ni asubuhi, mchana Ali angerudi nyumbani kwa Mtume. Sasa Mtume, wale jamaa sasa hivi hawapo, niandikie sasa hivi hapa. Sasa angemwandikia Mtume, tukio limetokea siku ya Alhamisi, kakaa Ijumaa, akakaa Ijumamosi, akakaa Jumapili, kafariki Jumatatu. Na siku ya Jumatatu kabla Mtume hajafariki, Ali alikwenda kumwangalia Mtume asubuhi nyumbani kwake. Sio tumeelewa? Amekwenda kumtembelea asubuhi Mtume nyumbani kwake, akamwangalia, akamsalimia, akaondoka, akakutana na Abbas. Abbas akamwambia Mtume vipi? Asema Mtume kaamka vizuri, anapona. Abbas akamwambia huyo anakufa. Huyo anakufa, twende tukamuulize hili swala la ukhalifa la nani? Alikamwambia tusiende. Tusiende kumuuliza, tusiende. Tukae zetu hivi hivi. Sasa ningemwambia twende siku ile wale jamaa walileta vurugu pale ndani pale, sasa twende hivi sasa akatuandikie. Ali alikataa, sema tusiende. Ina maana mpaka Mtume anakufa Ali hajui kama kaandikiwa usia. Wewe kujua wewe Shia Kwamba Ali aliandikiwa usia alafu kuja kutuambia kwamba hadithi ndani ya Bukhari. Uongo gani atakutuletea bana? Halafu kitu kingine, baada ya Mtume ile siku ya Alhamisi aliingia msikitini, ime ni siku ya Ijumaa, alikwenda msikitini akatoa khutba ya Ijumaa, na ndio khutba yake ya mwisho. Na katika khutba ile alimsifia sana Abu Bakar sana, ndio akawaambia masahaba, law kuntu muttakhidhan khalila latakhadhtu Aba Bakri khalila, lau ningekuwa mimi ninajifanyia khalili, najitafutia ule mwandani wangu mimi, basi ningemfanya huyu Abu Bakari huyu kuwa ndio mwandani wangu mimi. Abu Bakari akawa analia. Abu Bakari kwa kila mtume akizungumza Abu Bakari yeye analia. Kumbe tayari Abu Bakari ashajua kwamba huu ndo anatuaga, huyu anaondoka, hatumuoni tena. Masahaba akawa anashangaa, huyu jamaa analia vipi tena huyu, na yeye ndo anasifiwa hapa. Haja hii ndio hutuba ya mwisho. Sasa kama ingelikuwa kule alizuiliwa kuandika usia juu ya nani? Ya Ali bin Abi Talib. Sasa angesema pale pale msikitini ile siku ya mwisho ambayo imetoka msikitini. Uongo mtupu, hamna lolote. Kwa hiyo suala la usia kwamba mtume aliacha usia au suala la andiko mtume aliacha andiko, sisi Ahlus Sunna wal Jamaa jambo hilo hatulikubali, halipo kabisa kwa Ali bin Abi Talib. Jambo la mwisho, wao wanawakufurisha na kuwasema vibaya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunawapenda, tunawaheshimu na kuwatukuza masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii kwa tofauti hizi, kwa hizi tofauti tulizozitaja, tuko pamoja sisi? Hatuko pamoja. Ni nani ambaye yuko tayari kufumbia tofauti za mwenzake ili tukae pamoja? Maana ili tukae pamoja inabidi mmoja aache msimamo wake afuate msimamo wa wenzake. Sasa ni nani ambaye yuko tayari kuwachukia masahaba wa Mtume? Hakuna. Na wao hawako tayari kuwapenda masahaba wa Mtume. Sasa wenyewe wabakie na mambo yao na sisi tubakie na nini? Na mambo yetu. Sasa mtu anaweza kahoji, sasa kama ni hivyo, si muache tu waendelee na mambo yao na sisi tubakie na mambo yetu? Hatuwaachi ng'ombe, hatuwaachi. Kwa nini hatuwaachi? Kwa sababu wao wanawadanganya Waislamu kwa kuambia kwamba tuko pamoja. Wanaotugombanisha ni hawa mawahabi. Wakikaa na wale wazee wa masufu wa kisufu walitoa maulidi wale, wanawadanganya danganya pale, sisi tuko kitu kimoja, mawahabi tu wanataka kuvuruga umoja wetu. Uongo, sisi hatuko pamoja. Na huko mbele huko insha Allah tutakuja kuelezea itikadi ya mashia juu ya masufi. Sasa hawa wazee wa kisufi wanaokumbatia mashia hawa hawajui mashia ni kina nani. Namna mashia wanavyowatazama masufi ni afadhali ya sisi tunavyowatazama masufi, kwa sababu sisi masufi bado ni Waislamu. Wengine wanafuata tu mkumbo, ni malezi tu, wamelelewa katika malezi hayo, lakini wao wanaitakidi itikadi mbaya sana juu yao. Bali hata hawa maimamu wetu sisi maimamu Ahlus Sunna wal Jamaa, wao wanawaitakidi na kuwatukana na kuwakufurisha. Al-Imam Abu Hanifa, Al-Imam Maliki, Al-Imam Shafi'i, Al-Imam Ahmad bin Hanbal, wanaozungumza vibaya sana. Bali wao wenyewe wanajisifia kwamba yule mtawala wa Kishia Abbas al-Awwal alipotawala ule mji wa Baghdad, alitafuta kaburi la Abu Hanifa mpaka kalipata. Kaambia hapa ndo lizikwa Abu Hanifa hapa, fukueni hapa. Likafukuliwa lile kaburi la Abu Hanifa. Lilipofukuliwa lile kaburi, ikatolewa ile mifupa, akaichoma moto. Halafu baada ya kuichoma moto ile mifupa, akamzika pale mbwa, akamzika mule ndani. Halafu baada ya hapo akatoa wakfu nyumbu hao wawili, akawafunga sokoni. Akasema anayetaka kukidhi haja akakidhi haja pale kwenye lile kaburi la Abu Hanifa.
Na ikawa ni wakfu maalum. Sasa udhalili kama huu utasema tuko nao pamoja hapa. Haya tutakuja kuyasoma ndani ya vitabu vyao wameandika kwamba kwenye kaburi la Abu Hanifa walifukua ile mifupa wakazika mbwa mweusi, na juu ya kaburi la Abu Hanifa wakalifanya kuwa ni jalala la watu kwenda kujisaidia pale, ni amri ya serikali. Sasa wenyewe wa madhhabu ya Hanafi wakisikia maneno kama haya watafurahi, watasema sisi tuko pamoja. Hatuko pamoja. Kwa ndugu zangu katika imani, mpaka hivi leo hii leo tumemaliza kuelezea Shia ni nani, na darasa yetu itakuwa imeishia hapo. Allah atufanyie wepesi, atusamehe madhambi yetu na awarejeshe ndugu zetu mashia warudi katika njia sawa sawa, na wale ambao walikuwa nadhania ushia ni sehemu katika Uislamu wajue ya kwamba ushia ni dini inayojitegemea peke yake, tofauti kabisa na dini ya Kiislamu.